Akaita kila mchezea wembe. Kwa hiyo hadithi hiyo niliandika zamani na ilisafiri kwingi kwenye majumba mengi. Wahariri wako hapa wamenyamaza, wanajua tu, pengine hata ilipitia kwao. Wahariri hawa wanajua wanavyotutesa tu, lakini ni watu wetu na tunawapenda, kwa sababu haya mapenzi nayo lazima tuwapende, hatuna lengine ila sisi tuwe na mapenzi na wao hawa waandishi wahariri, lakini sisi pia ni waandishi. Lakini sasa ilitembea tembea ikaja ikajikuta kwa Lutomia. Alikusanya hadithi, nafikiri tulikuwa tumekutana, nilikuja kuzungumzia Kigogo kinini Nyabururu Girls akiwa mwalimu. Sasa mimi nilikwenda kuzungumzia Kigogo, tukakutana kama mwalimu, tukafahamiana, akaniambia anaandika, nikamwambia ni sawa, tunaweza kuandika. Sasa ikafika wakati akanipigia simu akaniomba hadithi. Nikamuuliza, lakini Lutomia, wewe Lutomia unataka kabla hujatambaa, yani hata kabla hujaketi unataka kutambaa, hujatambaa, hujatembea, unataka sasa kukimbia marathon. Nikamuuliza, Lutomia, wewe unakusanya hadithi, wewe mwenyewe umechapishiwa hadithi ngapi? Kweli au si kweli? Asante. Nikamuuliza Lutomia, kama huu si ushari huu unaotaka kuanza, wewe mwenyewe hujachapishwa hadithi, wakati huo hujachapishwa hadithi. Maana nimuuliza umechapishwa hadithi ngapi ndio ukusanye? Lakini nikakaa nikajiambia, kwa sababu ya haya maswali magumu niliyomuuliza Lutomia, nisipompatia hadithi atasema nina kakiburi kwa sababu nimeandika Kigogo. Nikajua sasa kwa sababu nimejiweka kwenye